Guys, natamani kushare hiki kitu na nyinyi. TikTok imenifundisha consistency pays a lot. Una jambo lako, una biashara yako, na kitu chako cha maana, stay consistent. Ukiwa na consistent utaona matokeo kwa haraka sana. Toka mwaka jana nilikuwa ni mtu wa kuposti posti huku mtandaoni, especially TikTok, na posti biashara yangu, na posti ushauri kidogo, hivyo hivyo, yani mara moja moja. Wakati mwingine na post one week inapita sijaposti, hivyo kidogo kidogo. Kufika mwezi wa tano mwaka huu nikajikuta nina followers kama 2000 na kitu hivi, kama 2050 if not 2060. Basi nikawa na push na push, ikatokea ile issue ya link, wanakurushia link hawa mahackers, sijui ni mahackers hawa. Ukisha click ile link unakuwa umelost everything, umelost followers wako, umelost account, umelost everything. Guys, sikuwa najua, nikashangaa link imekuja kama message, nikabonyeza click the link, nika click the link, nikajikuta nimepoteza akaunti yangu ya TikTok namna hiyo. It was really bad. Nilijisikia vibaya kwa sababu nilikuwa nimesha push followers 2000, tena ghafla nimerudi kwenye followers zero. And imagine ilikuwa mwezi wa tano. So nikajisikia vibaya sana, nikasema kwa nini hiki kitu kinatokea? I was here pushing ili kusudi niwe na shauri wenzangu na posti biashara zangu and everything. Nikajisikia vibaya. I was like, nikataka kukata tamaa. Kitu kingine kaniambia, no baby girl, you have to push it. Start afresh. Don't give up. Then I was like, okay. Nikaanza kuanzia mwezi wa tano sasa, nikajiwekea mpango mkakati, nikajiambia kila siku nitakuwa na post two videos. Kwa hiyo ikabidi niweke kabisa mpango mkakati. Kwa hiyo kila siku nilikuwa nahakikisha hata kama ni usiku lazima ni post ziwe two videos, yani ziwe two na zaidi. Kwa hiyo nikawa najitahidi kila siku video mbili na zaidi, kila siku, kila siku, kila siku. Kufika mwezi wa nane, I remember it was on my birthday, kitu kikaniambia ni post hiyo video ya kuhusu kwamba wewe una mpenzi wako au ni mke na mume, imetokea sintofahamu, mumeshindwa kuelewana, mumeachana, atakaye baki na watoto asimseme mzazi mwenzake vibaya kwa watoto. Yaani ukibaki na watoto wako, hata kama mume wako alikuwa ni narcissist au mke wako alikuwa ni narcissist, haina haja ya kuambia watoto kumsemea ubaya. So long as mmeshaachana, lea watoto wako, those are your kids, walee kwa upendo na amani. Usianze kuwamwagia sumu za mzazi mwenzio, haiwezi kusaidia, it won't help. Ile video I remember ilienda viral. Nimekuja kuamka asubuhi nikakuta video ina likes karibia 3,000. I was shocked. I was like, wow. So from there nikaendelea kupush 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 and today I'm celebrating 10.2K followers, guys. Ninajisikia furaha. Thank you so very much for your support. Thank you so much for everything, guys. Kama una jambo lako, just be consistent. Yes.